Shalom wa Tanzania, shalom ulimwengu, shalom watu wa Mungu. Nabii wa mataifa sasa naongea, na leo nasimama kwa jina la nabii wa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu sasa kwa kuwa Mungu ananishirikisha vitu vya ulimwengu, sina budi kusema kama nabii wa mataifa. Leo naanzia nchini Marekani. Nataka niongee na dada Mange Kimambi. Mange Kimambi, nilikuwa nakufuatilia sana, lakini sasa leo nilikuwa nikiangalia video yako ulikuwa unaituma post mtandaoni, wakati unaongea unalia, ghafla nikaona unaongea, lakini pembeni mwako uko tena wewe umelala na umekufa. Narudia, nimeona umekaa mahali unaongea, lakini pembeni kwako uko wewe umelala na umekufa, umefunikwa kabisa kama maiti. Kwa hiyo nakusima Kimambi, kuwa makini moja, lakini namba 2, kataa roho ya mauti kwa maombi. Nami nakuombea sasa, Mungu akupe neema uishi katika jina la Yesu Kristo. Na kataa roho ya mauti iliyoko juu yako na kuombea uzima na kuombea afya na kuombea kuishi, uwe hai katika jina la Yesu. Kama unakubali sema amen. Namba 2, uchaguzi umeisha. Sasa hapa naongea na jeshi la polisi. Jeshi la polisi, muwe makini, muwe makini pia, maana nimeona maono, ni maono, nimeona maono. Nimeona kundi la watu wamevaa mavazi mekundu, wanatoka msituni, wanashambulia polisi, alafu wanarudi msituni. Polisi ikawatafuta na haikuwapata. Baadaye nikaona polisi wamekasirika, wakawa wanapiga kila mtu risasi unayemuona njiani. Wakati wanapiga watu risasi, nikaona zile risasi zinapigwa kwa watu, lakini bahati nzuri ya Mungu zile risasi zilikuwa haziwapati watu na wale watu walikuwa hawafi. Kwa hiyo polisi mwe makini kwa hilo. Lakini namba tatu, natoa unabii kwa habari ya uchumi baada ya uchaguzi. Niliona maono, nilimwona Mheshimiwa Rais anataka kusaidia watu, watu wamemjia wanamuomba msaada. Kweli alikuwa na moyo wa dhati wa kuwasaidia kabisa, akawa amebeba begi limejaa pesa, anaenda kuwasaidia watu. Lakini kila aliposema nitawasaidia, niliona viongozi wa dini, niliona wananchi mbalimbali. Alikuwa akiingiza mkono kwenye begi lile kuchukua pesa kuwapa watu, anakuta pesa hazimo. Narudia, alikuwa na begi la pesa, watu wanaomba msaada, viongozi wa dini wa nchi mbalimbali. Alikuwa akiingiza mkono kwenye begi kuchukua pesa kuwapa, ile pesa akawa anakuta haipo. Akawa anasikitika sana, sema jamani, nitamani niwasaidie lakini sasa pesa hamna. Kwa hiyo kwa maono haya Watanzania tutakuwa na hali ngumu ya kiuchumi. Kwa hiyo wewe utakayepata neema na fursa itumie vizuri. Mwisho kabisa, mwisho nipongeze majeshi yote, lakini zaidi nilipongeze jeshi la wananchi JWTZ. JWTZ, mmeingia uraiani. Nini yanaendelea uraiani hamwezi kuyajua. Sisi tuko uraiani tunayajua. Watu wanapiga simu wanasema tangu mlipoamua kuingia uraiani na kushika doria vifo viliisha. Na watu wanawapenda na watu wanawafurahia sana. Kweli mlitumia amri ya kijeshi, lakini mlikuwa mnashirikiana na wananchi. Kwa mfano, kuna mahali mlikuwa tu tufanye usafi, tufanye usafi. Watu wanafanya usafi, lakini kiukweli hamkuumiza watu. Na niwape tu taarifa, watu wanawapenda sana kuwaamini. Kwa hiyo niwaambie tu jambo moja kwamba endeleeni kuijenga imani kwa wananchi pia. Mungu awabariki jeshi la Tanzania, Mungu awalinde jeshi la polisi. Lakini mwisho kabisa wa Tanzania, uchaguzi umeshaisha. Mwanzo niliongea kwamba msiandamane, nikatukanwa sana sana sana, lakini nilisema unaweza ukaamua kwenda ukafa, ukaacha mke, ukaacha watoto, ukaacha watoto wadogo wako shule, ukaacha wazazi wa kutegemea, ndio mtoto wa pekee kwao. Watu hawakunisikia, wengine wananitukana, lakini mimi nilikuwa si kwamba nilikuwa nawapinga, yani nilikuwa naepusha hali mbaya ambayo niliona mbele. Niliwaambia kabisa, nimeona watu wanapigwa risasi, watu wanapigwa na vyuma vizito, watu wanavunjika miguu mpaka mifupa inatoka nje. Niliwaambia kabisa, lakini sasa imeshapita, imepita. Sasa tuangalie mambo yanayokuja mbele yetu. Kinachokuwa wananchi, naomba jamani, sasa jengeni nchi yetu, tuwe na amani. Naomba usifanye maandamano mengine. Mwenye kulima alime, mwenye kufuga afuge, tuishi kwa amani. Kikubwa zaidi ni kumuomba Mungu, maana hakuna linalo mshinda Mungu. Hakuna Mungu asiloliweza. Kama liko jambo Mungu analiweza, kama halipo bado Mungu ndio mapenzi yake. Kwa hiyo nawasihi kwamba tusiendelee maandamano.
Tuendelee kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu na kuiombea nchi yetu iendelee kustawi kwa amani itokayo juu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa ujumbe huu, nami nakusihi ukawafikia walio wengi, ukawaponye na kuwaweka huru. Naombea kila mmoja kwa nafasi yake, tuendelee kuwa na amani. Na waombea wote walioumia wapate kupona mapema, na waombea wote waliopotea wapate kupatikana mapema. Naweka wote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu awabariki na muwe na wakati.